Naam, bila shaka mpenzi mtazamaji unaendelea kutazama Kioo cha Hoja. Karibu tena, naarifiwa kwamba tunarudi na simu ya mtazamaji mmoja ambaye ni Simeon kutoka maeneo ya Transmara. Simeon, natumai unanipata kikamilifu. Pengine tupe tu kwa sekunde 30, kauli yako ipi?
Halo Zubeda, nashukuru kwa maongeo yenu. Sisi tunalalamika kama raia kwamba serikali imekuwa akisema ambaye hatendi. Kwa mfano, kama viwanda imefungwa hapa Kenya na watu wanaenda Tanzania, Uganda, Rwanda. Sasa ile wafanyakazi ambaye angechangia kodi inakuwa hakuna. Sasa tutasaidika namna gani? Na hiyo ndio ingefanya iwe rahisi. Ya mbili, kama hapa Kenya hatujapunga mambo ya corruption, ni kumaanisha kwamba hakuna pahali tunaenda, sababu inakuwa ni kitu bure. Tunasema hii pesa ikikuja, wananchi anasanya pesa hiyo kodi, alafu inaenda kwa mfuko ya watu fulani. Haya kama hii watu ya parliament ambaye tunasema anatetea sisi, anapata allowances akikaa kwa ofisi hii allowances, kwenda kwa ofisi hii allowances ya nini? Na tuliandika kazi, si awachane na kazi. Alafu ya tatu, ile contract yote hawa ndio nachukua sasa. Ile vijana na wamama na watu ya kawaida watapata nini ndio alipe kodi? Asante.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji, huyo ni Oletina Simeon akiwa maeneo ya Transmara akitoa kauli zake pale. Kidogo tulikuwa tumezijibujibu, sijui utatujibu kidogo umweleze, manake anakereka kweli.
Yeah. Na ni lilo jambo la ufisadi ndio nilikuwa nimezungumzia. Na ni muhimu sana hawa watekelezaji wa hizi bajeti ambao wameandikwa kazi na rais waelewe ya kwamba Wakenya wanajikakamua sana kulipa ushuru, wanajikakamua sana kuendelea kuishi katika nchi hii. Ni makosa sana fedha hizi zikitolewa wao wanazitumia vibaya kwa kutumia hizo allowances ambazo mzee anasema, na pia kuzifuja hizo pesa na kujipatia kandarasi zote ambazo zilikuwa zinafaa kutengwa kina mama na watoto na vijana. Ni muhimu sana tuhakikishe kwamba iwapo hizi fedha zitakuwa zikitolewa zinatumika vilivyo. Iwapo tutafanya hivyo, basi utasikia wananchi wakikasirika kuhusu kuongezwa kwa ada ama ushuru ambao wanatozwa wao. Lakini ni muhimu sana wale watekelezaji wa serikali wahakikisha kwamba fedha hizi wakipewa wanazifanyia vyema. Na ningependa pia kushukuru serikali. Sisi kama wapwani tumeshukuru Blue Economy imepewa bilioni 11, hilo ni jambo la maana sana. Na pia kuna hili jambo la kusettle the landless, wale ambao hawana mashamba na kupewa title deeds. Hilo ni jambo la muhimu sana. Inaweza kuwa limefichika, lakini ni swala ambalo serikali ikipatia kipaumbele na kusaidia wananchi ili kupata title na mashamba yao, basi wanaweza kwenda kwa mabenki na kupata mikopo na kujisaidia kimaisha. Kwa hivyo masuala kama haya yakiendelea kushikiliwa na serikali na yatekelezwe kibajeti, basi naona ni kama tunaweza kuwa na mwelekeo mpya kuendelea mbele.
Mswada wa fedha utakuwa unakuja wiki ijayo, na nilivyosema mara nyingi huwa utapita tu, hata kutakuwa na sarakasi hapa na pale, sijui kama itakuwaje zamu hii, lakini kuna hii kauli ambayo waziri alisema kwamba bidhaa ambazo haziko na ushuru sasa zitaanza kutozwa ushuru. Kuna mwananchi anajiuliza, je, mkate utatozwa, mkate utaongezeka bei? Tumesikia kwamba ni wazi sasa kwamba ushuru kwenye magari ama bima ya magari utaenda juu. Ametangaza ile 2.5%, lakini hapa kwa mkate je, itakuwaje? Na je, tueleze hizi bidhaa ambazo hazijakuwa na ushuru zitakuwa zinatozwa ushuru, hii hoja inamaanisha nini?
Ukiangalia ile finance bill haswa lazima tuende tuangalie ile tunaita ile section ya VAT.
Tukimalizia. No.
Hapo ndio ushuru mingi imefichwa. Kwa hivyo ukiangalia kuna list ya vitu mingi zilikuwa either exempt ama ile zero rated. Sasa hiyo finance bill imedelete. Ukiangalia sekta ya education vitu mingi wamedelete zile exemption ama zero rating. Kwa hivyo inamaanisha utakuwa ukilipa ile VAT ya 16 kwa mia. Kwa hivyo tax mingi ile ya bidhaa za mwananchi wa kawaida iko kwa ile VAT.
No. No.
Sasa ile waziri anasema kila kitu itakuwa na ushuru ni VAT. Kwa sababu ukiangalia kuna list ya vitu mingi sana ilikuwa either zero rated, exempt, zote zimetolewa. Ukiangalia finance bill unapata delete, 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 delete.
Oh.
Kwa hivyo ni kubwa sana. Hata zile specialized equipment za hospitals hizo pia zimetolewa ile zero rating na ile kitu imebakishwa pale ni ile tu zile agricultural production kidogo na fertilizer.
Sasa ndio zimeachwa na hilo zero rating na hiyo exempt. Lakini ukiangalia uchumi sio kilimo peke yake. Kilimo ni kidogo sana, ni sehemu moja tu ya uchumi. Kuna wale wako kwa viwanda. Sasa vitu vingi zitakuwa kwa bei ya juu. Kwa hivyo hiyo itakuwa changamoto sana. Ile ingine mimi nasema ni hivi, na tukiangalia hiyo finance bill in totality na ile ushuru tuna target, kama ukiangalia hiyo motor vehicle levy, tunasema wana target bilioni 58. Tukiangalia wakati tulianzisha ile housing levy tulikuwa tuna target 70 billion. Lakini ukiangalia hizo taxes zinaathiri sekta mingi za uchumi, ndio ukusanye hiyo 58 billion. Na ile inamaanisha ni kana kwamba utaweza kukusanya hiyo 58 billion wakati sekta zingine zinaathirika.
Naam.
Lakini swali langu la muhimu ni kwamba mbona ulete hii ushuru ya kuathiri sekta za uchumi na hiyo pesa inaibiwa? Na ile pesa inaibiwa unapata ni zaidi ya ile unataka kukusanya kwa hiyo uchumi.
Hakuna haja. Malizia dakika moja.
Hakuna haja.
Mimi kwangu nikiangalia, tunafaa kuhamasisha wananchi na wananchi wajue ni nini wanapaswa kuitisha kwa serikali, kwa sababu vitu vingi hufichwa kwa details.
Naam. Naam.
Inapaswa media sana muweze kuhamasisha wananchi na wale wetu, kama sisi wengine tunajaribu kufanya spaces online kuweza kuambia wananchi ni nini, kuongelelea juu ya sera na mambo ambayo serikali inafanya na yale mambo yanatukia kila siku. Ni muhimu tukuwe informed, tukuwe active citizens, ku make sure serikali inawajibika. Corruption ni shida kubwa sana Kenya hii.
Naam.
Mabwenyenye wanakosa, wanatolewa kotini, kesi zinatolewa. Mwananchi wa kawaida anafinywa kiba kitu kidogo. Tunaomba na tukuwe na bidii kama wananchi kuhakikisha kwamba serikali inakumbushwa, na hata vile wananchi wamesema, labda watu waende waseme, sit out in the parliament, wasukume members of parliament to understand. Kuna Wakenya wamechukua initiative ya kusema pigia mwakilishi wako bungeni, muulize kama atapitisha.
Bila shaka wawekwe pembeni.
Inafaa tufanye hivyo, waweke pembeni ili wahakikishe kwamba yale matakwa ya wananchi, sababu sisi ndio tumewaajiri kazi, wafanye yale ambayo tunataka.
Asante sana. Huyu ni Obeds Oriku, huyu amewakilisha Mwananchi. Vile vile tumekuwa na Stephen Mwakesi. Asanteni sana kwa muda wenu, na upande huu wangu nimekuwa na Patrick Mwinde, huyu ni mwanauchumi. Asanteni sana kwa kauli zenu. Mtazamaji, tumekuwa na Rebecca Muiruri upande ule mwingine wa studio, na bila shaka akijaribu kutudadavulia yale ambayo yanajitokeza kwenye mitandao ya kijamii na vile vile takwimu hizo ambazo zimejitokeza leo kwenye bajeti. Ni bajeti ambayo, mtazamaji, iko na mengi ambayo hatuwezi tukayamaliza leo hii, lakini tunatumai kwamba angalau mawili matatu umejifunza kuhusiana na yaliyojitokeza kwenye bajeti ya mwaka huu. Sina la ziada, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia usiku mwema. Kwa heri.